Vita ya Zari na Mange Kimambi bado ni mbichi aisee. And this time Zari ameamua kulivalia njuga kabisa hili jambo, yani hataki kabisa kushindwa na Mange, kwa sababu chochote kile anachokisema Mange, Zari amekuwa akijibu, tena anajibu kwa mashambulizi kweli kweli na maneno makali anayoyatoa. Na haya yote yalisababishwa na ile post ya Diamond Platnumz alivyomposti pale akiwa pamoja na Zari huku akiandika Sister and I. Baadaye Mange akamtafuta Shakibu, alimfuata mpaka Uganda kwa ajili ya kufanya ile interview ambayo aliifanya pale na kuzungumza yale ambayo ameyazungumza. Huko baadaye tukamuona Zari akija akijibu na kuambia kwamba shida zenu kisa tu mnataka kumlipa mtu hiyo milioni 2 na kadhalika, mnamchukua Shakib na mambo mengine kama hayo, huku akimwambia bebi wake hiyo pesa aliyoipata kutoka kwa Mange amnunulie waridi na mambo mengine kama hayo. Tukamuona Mange naye pia akimjibu Zari kwa kuweka mara baada ya Zari kumuita skeleton kimavi, unaona Mange naye hakuweza kunyamaza, akaanza kuposti vimoji vya wadudu, akaanza kuposti wadudu, sijui ni mbu huyu ambaye anamtumia, yani kuidentify ama kuidefine ile shape ya Zari kwamba yupo kama huyo mdudu ambaye anaonekana hapo. Sasa mambo yanazidi kuwa mengi, unaelewa, kiasi kwamba mpaka watu wanakaribia kuchoka sasa, maana magazeti ni mengi. Zari akituma kule ama akimjibu Mange kupitia kwenye Insta story yake, basi huku Mange naye pia anakuja kujibu kwa magazeti matatu hivi ama mawili. Ni mengi yanaendelea kiasi kwamba mpaka unajiuliza naanzia wapi naishia wapi. Lakini kwa hiki ambacho amekijibu Zari, nimeona tu bora nije nikupe, kwa sababu Zari bana imefikia stage anamuita Mange kenge. Unaelewa, kumuita skeleton ikaona haitoshi, sasa hivi anamuita kenge na mambo kibao mazito ameandika. Zari anaamini kwamba bila ya yeye Mange haishi, yani anaamini kwamba Mange anayefanya hayo yote ili aweze kujipatia riziki kupitia jina lake, huku Mange akienda upi na hiyo hiki ambacho anakifikiria nane, anakifikiria Zari na mambo mengine kama hayo. Zari mara baada ya Mange kumposti hii emoji ama hii picha ya mbu kuiweka hapo ndo kama shepu yake, Zari akaja hapa akaposti kibibi fulani hivi ambaye ni mifupa tu, yani amekondeana kweli kweli. Zari akaandika, vibabu mna kazi na hiyo mifupa, sio kusahau liwigi. Unaona, yani kwamba anamwambia wale wote wanao date na Mange Kimambi ni kwamba wana kazi, kwa sababu hapo wana date na mtu ambaye anaonekana tu mifupa. Unasahau, unafahamu kamwili kamange ni kembamba kweli kweli. Kwa hiyo yeye ndo amemchukulia kama ndo hiyo posti ambayo inaonekana hapo. Mtu ajifikirie jamani, huu si utani wa ngumi kabisa. Laiti kama wangekuwa karibu wangeweza kupigana kabisa na kupasuana. Haikuishia hapo, Zari akaja na magazeti na yeye, japokuwa magazeti yake sio makubwa kama yale ambayo anayaandika Mange. Zari alikuja akaandika hivi, alafu unasikia nguruwe zingine huko, yani simpendi Zari, nikichukia na kichukia kile kidemu kwa kwa kwa. Akacheka sana Zari, akaendelea kuandika, question is unaongea tu, what are you doing to do about it? Maisha yenu yenyewe ni enough punishment. Mungu kawalaani na umaskini, punishment ya kutosha. Okay, unanichukia and so akili ndogo ndo zinawasumbua. Happy new month jamani kwao, ni amnipendi but can't do anything about it. My team failure, akaandika hivyo. Lakini hakuishia hapo, Zari akaja tena kuweka posti nyingine ambayo anaendelea kumjibu Mange, na hapa ndipo alipomuita Mange nguruwe. Zari ameandika hivi, alafu kenge mwenye kukosa nuru. Baada ya kule kuita nguruwe, huku sasa anamuita kenge. Yes, anakuambia alafu kenge mwenye kukosa nuru, nataka ujue bila jina langu huli. Nishukuru tafadhali. Siku nitaamka bila kuongelewa ndo nitajua sina maana wala muhimu. Kazi zetu lazima waangalie nani mwenye trafiki. Hapo upewe matangazo deal kubwa. Kuna mzungu aliniambia you should only worry when they stop talking about you. Yaani kuna mzungu aliwahi kumwambia kwamba yani wewe unatakiwa kuwa na wasiwasi pale watakapoacha kukuzungumzia, lakini wakikuzungumzia wala usiwe na wasiwasi kabisa, tambua kwamba wewe ni dili kubwa, ndio maana anakuzungumzia. Itakuwa sina value. Kwa hiyo Zari anaendelea kuamini kwamba asipozungumziwa yeye hana thamani yoyote. Kwa hiyo yeye kuzungumziwa kwake ni jambo ambalo linampa heri, lakini kuzungumziwa na Mange ndio hivyo, yani yote yule anayenizungumzia jua kwamba Anataka attention ya yeye kujulikana zaidi kupitia jina langu. Ameandika hivyo na kuomba usiache kuniongelea tena mabaya. Kwa anamwambia Mange, yani wewe endelea tu kuniongelea tena kwa mabaya. Most times ukisema mtu vibaya, most people will be intrigued to find out, only to find kumbe this person is dope. Usiwachie konda juu ya mimi, kosa nuru kabisa na kuona unapungua, unaisha kama kendo maskini, huna furaha kabisa. Umemwona Wendy Williams, depression inakukuta dada, be careful. Mnajikaza sana on social media, yet behind the scene you are so miserable and depressed. Tafuta usaidizi, walahi akili yako haiko poa, na ukiwa na mental problems huwezi jua una uchizi. Please don't neglect yourself, utaacha watoto wako wadogo. Si kibabu alisepa. I repeat, you have a serious problem, you need help. Leo gazeti naomba uandike 10, tatu tatu hazitoshi. Praying for you. People like you need a lot of love and prayers more than anyone. Ameandika huo ujumbe hapo kwa msisitizo kabisa kwenda kwa Mange Kimambi, anamwambia Kenge, yani uliyekosa nuru leo nataka ujue, yani kabisa bila jina langu wewe hauli. Kwa hiyo kwanza ni shukuru, umeona eh? Kwa sababu usiponiongelea mimi na hata usiponiongelea nitajiona kwamba sina umuhimu. Kwa hiyo unavyoendelea kunizungumzia hivi basi ndo najua kwamba yes, nina value fulani hivi, kwa sababu kazi zetu lazima waangalie ni nani ambaye ana traffic ndo hapo waweze kumzungumzia. Umeona? Kwa anamwambia kwamba yani you have a serious problem and you need help. Kwa hiyo Zari anamwambia Mange kwamba yani una matatizo na unahitaji usaidizi. Kwa hiyo kutokana na hili jibu, Zari anamwambia Mange, kwa leo usiandike magazeti matatu matatu hayatoshi. Wewe andika magazeti 10. Yani andika magazeti 10. Lakini Zari anamwambia Mange na kuombea, kwa sababu watu kama ninyi mnahitaji upendo kweli kweli na maombi kuliko mtu yeyote yule. Kwa hiyo Zari ni maneno ambayo ameyaandika, anamwambia Mange, yani usiache kukonda juu yangu. Yani usiache kukonda, wewe endelea tu kunizungumzia tena kwa mabaya. Na kuona unapungua unaisha kama kendo mshumaa. Kwa hiyo ni maneno ambayo yeye Zari ameandika kupitia kwenye peji yake. Ni vitu ambavyo vinaendelea, na hai yote Zari anafanya kutokana na majibu ambayo anayapata kutoka kwa Mange, kwa sababu Mange amekuwa naye hataki kumwacha Zari. Yes, hataki kumwacha Zari, mara mjibu hiki, mara ajibu hiki, mara afanye hiki, na Zari naye ameamua kula naye sahani moja, hataki kabisa mambo ya ivile. Yani kuna kipindi hapa kati alipoa kweli kweli, watu akasema Zari kuwa kwenye ndoa na Shakibu kumemtengenezea nidhamu. Siku hizi wala hacharuki charuki huko mtandaoni, wala hataki majibizano. Sasa this time imekuwaje? Pengine anaona kama Mange anazidi kumpanda kichwani. Unajua mtu kunyamaza sio kwamba anapenda kunyamaza, ni kuepusha tu shari, lakini mtu anapokujibu anaona kabisa huku unapoelekea wewe sio kuzuri, na nikiendelea kukunyamazia utazidi kunichafua ama utazidi kunivunjia heshima. Call, let me answer. Yani bora hata nijibu ile ujue kabisa kwamba mimi sitishikwi, na vile vile naamini kwamba ama najua bila jina langu wewe huli. Kwa hiyo endelea tu kunizungumzia kwa mabaya, fanya kile ambacho wewe unakifanya na mambo mengine kama hayo. Jamani, hao watu sijui lini watakuja kupatana, na ni ngumu sana kwa sababu Mange anatengeneza attention kwa jina la Zari. Kwa wakija kupatana hawa misi hakuna contact tena ambazo tunaweza tukaziona, kwa sababu hatomzungumzia shoga yake ama rafiki yake kwa mabaya yake, unaelewa. Kwa hiyo hataweza kumuumbua, hataweza kutoa mambo yake, hataweza kumcrush na vitu vingine kama hivyo, na ndio maana wanaendelea kuwa na vita. Anaamini kwamba hapa ndipo ninapopata pesa, ndipo ninapopata nini na vitu vingine kama hivyo. Unatamani ugomvi wao uweze kuisha ama waendelee tu hivi hivi, ndicho kitu ambacho unakifurahia. Lakini huku kunapoendelea jamani, wanaitana machikonda, wanaitana maskeleton, wanaitana nguruwe, wanaitana kenge. Majina yote haya Zari amempatia Mange kutokana na vile ambavyo yuko na kale kamwili kake, anamuita kibibi, kwa maana kwamba na wale wanao date na Mange anawaita vibabu, kwa sababu anaamini kwamba Mange ni mtu ambaye tayari ameshajizekea chikonda. Ndio maana kaposti hata yeye kusema kwamba vibabu mna kazi na hiyo mifupa, sio kusahau liwigi. Kwa ndo vitu ambavyo vinaendelea. Mtazamo wako ni upi juu ya haya? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.